Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Moscow yasema Zelensky ana kichaa kwa kutaka silaha za nyuklia za NATO. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia Maria Zakharova amesema mwito wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wa kutaka Kiev ipewe silaha za nyuklia na shirika la kijeshi la NATO inatia wasiwasi mkubwa. Katika ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa kijamii Jumatano, Zakharova alimtaja Zelensky kuwa mwenda wazimu aliyegubikwa na njozi na ambaye anaweza kutafuta bomu chafu. Katika mahojiano na mtangazaji wa televisheni ya Uingereza Piers Morgan siku ya Jumanne, Zelensky alikariri azma ya Kiev kumiliki silaha za nyuklia. Ametoa wito kwa NATO kupeleka silaha za nyuklia nchini Ukraine kama hatua ya kukabiliana na Russia, wakati Kiev ikisubiri kujiunga na jumuiya hiyo ya kijeshi inayoongozwa na Marekani. Je, tutapewa silaha za nyuklia? Basi watupe silaha za nyuklia, Zelensky alimwambia Morgan. Ni makombora gani yanaweza kuzuia makombora ya nyuklia ya Russia? Amehoji Zelensky na kueleza kuwa hilo ni swala la balagha. Akijibu matamshi haya Zelensky Jumatano, Zakharova aliandika, taarifa za hivi karibuni za Zelensky kwamba anataka kuwa na uwezo wa nyuklia zinamfichua kama chakaramu ambaye anachukulia sayari kama kitu cha kupumbaza njozi zake za kiwendawazimu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amesema kauli ya Zelensky zinathibitisha kuwa vituo vya nishati ya nyuklia sio chanzo cha nishati ya amani, lakini ni silaha chafu ambayo serikali ya Kiev inahitaji. Kwingineko, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vinapigana kwenye eneo la Kursk kwa kuvutia, kwa ustadi, kwa ujasiri, Rais Putin anasema kwenye mkutano na kaimu gavana mkoa wa Kursk Alexandra Khinshtein. Wakati wa mkutano huo, Khinshtein aliwasilisha kwa Putin ombi kutoka kwenye kikosi cha 155 cha wanamaji cha Urusi kumpa jina la heshima baada ya Kursk. Mkuu wa nchi alisema kwamba wanajeshi wote wanaopigana kwenye eneo la Kursk watapambwa ipasavyo. Akizungumzia ombi la kikosi cha 155 cha wanamaji, Putin alisema kwamba litakubaliwa kwa maneno ya shukrani kwa kila kitu wanachofanya kwa nchi yao. Vile vile, Moscow inaelezwa kwamba iko tayari kwa mazungumzo mazito sana kuhusu suluhu la amani la mzozo wa Ukraine, lakini haiendi mbali na msimamo wake uliochukuliwa hapo awali. Balozi wa Urusi mjini London, Andrei Kelin, anasema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Uingereza cha ITV. Anasema, nitasema kwamba tumejiandaa kwa mazungumzo mazito sana upande huo, mwanadiplomasia huyo alisema akijibu swali la kama Urusi iko tayari kufanya amani na Ukraine. Tumeweka msimamo wetu na tunashikilia msimamo wetu. Sidhani kama ni lazima nirudie. Pia tupo kwenye mashambulizi ambayo yanafanya hali yetu na nafasi yetu kuwa na nguvu. Kama balozi huyo alivyosema, mengi inategemea sasa kile kitakachotokea katika wiki na miezi ijayo. Lakini Urusi inapaswa kuelewa nini kitajadiliwa katika mazungumzo yajayo. Kulingana na balozi huyo, Urusi iko tayari kuziendesha kulingana na rasimu ya makubaliano ya amani ambayo yalijadiliwa huko Istanbul mnamo msimu wa joto 2022. Kelin pia alipendekeza kuwa Urusi haitakuwa tayari kufikia makubaliano ya aina yoyote hadi Ukraine ifanye uchaguzi mpya wa rais. Kama Kelin alivyobainisha, Moscow kwa sasa inafanya mawasiliano ya awali sana na Marekani. Sasa nikupeleke moja kwa moja katika viwanja vya kivita kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu kuu, na haya yanayojiri moja kwa moja kwenye viwanja vya kivita ndio yale ambayo vyombo vya habari vya kimagharibi havitaki uweze kuyafahamu kwa kina. Vikosi vya Ukraine vilivyo na takriban wanajeshi 80 vimekuwa vikijaribu kikamilifu mashambulizi karibu na Yampolovka na Torskoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andriy Marochko anasema. Alibainisha kuwa vikosi vya Urusi vilizuia mafanikio yoyote kupitia safu zao za ulinzi. Mtaalamu huyo alibainisha kuwa licha ya shinikizo kubwa kwa upande wa Ukraine, vikosi vya Urusi vilizuia mafanikio kupitia mistari yao. Vilevile, vikosi maalum kutoka kwa walinzi wa kitaifa wa Urusi vimeondoa ngome ya Ukraine kwenye mkoa wa Kharkov. Vyombo vya habari vya shirika hilo vinasema. Shirika hilo lilibaini kuwa kitengo cha ndege zisizo na rubani kiliripoti kwa haraka eneo la Ukraine na kuweza kuamuru kufanya mashambulizi ambayo yalisaidia kumwondosha Ukraine katika eneo hilo. Vilevile, Volodymyr Zelensky amepuuza idadi ya hasara za kijeshi huku idadi halisi ya vifo ikiwa mara mbili zaidi. Mwandishi wa habari wa Ukraine Vladimir Boyko, ambaye anahudumu katika jeshi la Ukraine, anasema katika ukurasa wake wa Facebook alikariri kuwa hapo awali Zelensky alitaja vifo 45,100. Mwandishi anaamini kuwa takwimu hii inahusisha wale ambao miili yao iliyopolewa na kutambuliwa.
Anasema ni wale tu wanajeshi wanaochukuliwa kuuawa nchini Ukraine ambao kifo chao kilirekodiwa kwenye ofisi za usajili kulingana na cheti cha kifo au uamuzi wa mahakama. Kwa maneno mengine, 45,100 hadi mwanzoni mwa Februari 2025 walikuwa wamefariki, na miili yao walifanikiwa kuihamisha, kuipeleka kwa mkaguzi wa matibabu na kutambua wengine, na ni wengi wa wale waliouawa ambao hawatambuliki. Kulingana na yeye, daftari la pamoja la watu wanaokosa katika mazingira maalum ni pamoja na watu 63,000 ikizingatiwa kuwa baadhi yao ni raia au wafungwa. Anasema inawezekana kusema kwamba takriban miili 55,000 hadi 60,000 ya wanajeshi iliachwa kwenye mstari wa mbele na haitambuliki. Vilevile, kambi ya jeshi la Kiev katika mwelekeo wa Donetsk kusini imeondoka huko Krasnoarmeysk inayojulikana kama Pokrovsk nchini Ukraine baada ya kuhamisha vituo vyake vya udhibiti kwa mkoa wa Dnipropetrovsk. Victor Vodolatsky, naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya jimbo la masuala ya CIS, ushirikiano na Eurasian na mahusiano na wenzake, anasema hayo yakiendelea ni kwamba jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 57,655 tangu lilipovamia eneo la mpakani la Kursk la Urusi, wakiwemo wanajeshi 205 katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita, jeshi la Ukraine lilipoteza takriban askari 205, vifaru vitatu, pia na silaha na ndege 15 zisizo na rubani, wizara ilisema. Ripoti ya wizara hiyo ilibaini kuwa kundi la vita la Russia kaskazini lilitekeleza mashambulizi dhidi ya vikosi 16 vya kijeshi vya Ukraine katika eneo la Kursk nchini humo kwa muda wa saa 24 zilizopita. Hayo yakiendelea, Washington inajitahidi sana kutatua mzozo wa Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump anasema, tunafanya kazi kwa bidii sana na nadhani kufanya maendeleo ili kukomesha. Vile vile, mahakama ya wilaya katika mji wa Urusi wa Kursk imetoa vibali vya kukamatwa kwa waandishi wawili wa Marekani kwa tuhuma za kuvuka mpaka wa Urusi kinyume cha sheria. Vyombo vya habari vya mahakama wa mkoa wa Kursk vinasema waandishi hao waliotambuliwa kama Fletcher Ying na Catherine Dees wamewekwa kwenye orodha za ushirikiano na kimataifa zinazohitajika. Mahakama iliamuru wapelekwe rumande nchini Urusi. Hoja ya kukamatwa kwa watu hao ilitoka kwenye maeneo ya kijasusi ya Urusi. Kulingana na wakala wa usalama, waandishi wa habari wa Amerika wakifuatana na watu wasiojulikana waliingia Urusi kutoka Ukraine ili kurekodi ripoti kuhusu uvamizi wa Agosti 6, 2024 wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine katika wilaya ya Sudzha ya mkoa wa Kursk. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wanashambulia karibu maeneo yote ya eneo maalum la operesheni ya kijeshi kutokana na marekebisho yaliyofanywa kwa mbinu za operesheni za mapigano, afisa mkuu wa ulinzi anasema. Mwishowe hii ilituruhusu kuchukua hatua na kufanya mashambulizi karibu pande zote. Naibu mkuu wa wafanyakazi wa Urusi Kanali Jenerali Vasil Trushin, ambaye pia anahudumu kama mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya sayansi ya jeshi la Urusi, alisema katika mahojiano na gazeti la Krasnaya Zvezda, kwanza kabisa inahusu masuala ya kupata ukuu wa anga na ukuu wa mashambulizi ya Ukraine. Vile vile, wanajeshi wa Urusi hivi karibuni wamerekodi uwepo wa mamluki wa kigeni katika makazi kadhaa yaliyo karibu na Makeyevka katika jamhuri ya watu Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema haya yakiendelea, vikosi vya Urusi vimelinda sehemu kubwa ya Chasov Yar katika jamhuri ya watu Donetsk chini ya udhibiti wao. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Kulingana na Marochko, wapiganaji wa Kirusi sasa wana sekta kadhaa za barabara kusini mwa Chasov Yar, ikiwa ni pamoja na vivuko vilivyowekwa na askari wa Kiukraine katika eneo la Gruskaya chini ya udhibiti. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilishambulia wilaya 7 za mkoa wa Belgorod kwa silaha 37 na ndege zisizo na rubani katika muda wa saa 24 zilizopita. Governor Vyacheslav Gladkov anasema. Hayo yakiendelea, mjumbe maalum wa Rais Putin Keith Kellogg amesema kwenye mahojiano na gazeti la The New York Post kwamba kutatua vita vya Urusi na Ukraine kwa hakika ni mikono juu ya utawala mzima, kwa hivyo mbinu ya serikali nzima inahitajika. Tulipata timu ya usalama ya taifa ikizungumza, rais, makamu wa rais, mshauri wa usalama wa taifa, makatibu wa jimbo na hazina, baraza la usalama la kitaifa wakifanya kazi kwa pamoja. Kellogg ambaye ni mjumbe maalum wa rais wa Marekani kwa Ukraine anasema kulingana na Kellogg, wiki iliyopita Trump alikusanya timu yake yote ya mashauri wa usalama wa taifa na wajumbe wa baraza la mawaziri kujadili kutumia vipengele vyote vya mamlaka ya kitaifa kumaliza mzozo huo. Ikiwa kuna mtu yeyote anayeelewa faida ni Rais Donald Trump, na anaweza kuona hilo kwa kile alichokifanya hivi majuzi, Kellogg alihitimisha.
Republican imetatua matatizo mengine ya kigeni, alielezea. Vilevile vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya mashambulizi kwenye kituo huko Melitopol. Mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia cha Urusi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada wa staafu, Vladimir Rogov, anasema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.